Ndugu wanahabari na wananchi wa mkoa wa Mara, Jeshi la Polisi mkoa wa Mara linawashikilia watuhumiwa 27 kwa tuhuma za kufanya vurugu kinyume na sheria. Mtakumbuka kuwa tarehe 1 mwezi wa 3 2026 mimi mwenyewe niliongea na vyombo vya habari nikitoa tamko la katazo dhidi ya Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA kuhusu kufanya maadhimisho ya kitaifa siku ya wanawake duniani mkoani Mara, wilaya ya Musoma. Tamko hilo lilikuwa la kisheria lililozingatia matakwa ya kisheria na athari ambazo zingetokea endapo wangefanya maadhimisho hayo mkoani Mara. Hii ilitokana na maandalizi yao yaliyoambatana na maneno ya uchochezi wakisema hawaogopi polisi na wako tayari kufa. Pamoja na katazo hilo, BAWACHA waliendelea na maandalizi yao na leo tarehe 8 mwezi wa 3 2026 walihudhuria ibada ya misa takatifu katika kanisa la Roman Catholic mjini Musoma, na baada ya misa hiyo waliungana na vikundi vya vijana waliokuwa wakiwasubiri barabarani na kuanza kufanya vurugu. Hali hiyo ilipelekea watumiaji wengine wa barabara kupata taharuki na kuanza kukimbia hovyo hovyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Mara lilifanikiwa kudhibiti wafanya vurugu hao na kuwatawanya, na barabara zikafunguka na shughuli zingine za kijamii na za kiuchumi zikaendelea kama kawaida. Zipo taarifa zinazoenea mitandaoni kuwa BAWACHA walizuiliwa kuhudhuria ibada hiyo, jambo ambalo sio la kweli, na Jeshi la Polisi mkoa wa Mara linatambua kuwa kila mtu anayo haki ya kuabudu kwa njia ambayo anaiamini bila kuvunja sheria. Haki hiyo wameipata, wakafanya ibada na baadaye kujiingiza kwenye shughuli hiyo ya kufanya vurugu kwa kuzuia shughuli nyingine za kijamii na shughuli za kiuchumi kushindwa kuendelea. Hayo yote wameyafanya katika barabara kuu inayotoka Musoma mjini kwenda Bunda au Mwanza maarufu kama Nyerere Road. Jeshi la Polisi mkoa wa Mara linatoa wito kwa wananchi kuishi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo na tamaduni za nchi yetu. Hivyo
Tunalaani kitendo hicho cha askari polisi kuacha shughuli zao za msingi. Inafahamika kuwa kazi la jeshi la polisi ni pamoja na kulinda raia na mali zake, lakini cha kushangaza na cha kusikitisha zaidi kuona kuacha kazi zao za msingi na kuja kuleta taharuki katika nchi, kuja kuwashughulikia BAWACHA wasifanikiwe kufanya shughuli yao waliokusudia siku ya wanawake duniani. Tunalaani kitendo hicho cha askari la jeshi la polisi. Tunalaani vikali kitendo cha jeshi la polisi kuzuia wanawake kufurahia siku yao ya siku ya wanawake duniani. Hii ni haki yetu ya msingi na tunaungana kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali yanayotuhusu sisi kina mama. Lakini pia tunalitaka jeshi la polisi wawaachie mara moja viongozi wetu waliowakamata kuwaweka selo, waliowakamata kuwaweka ndani, wawaachie mara moja, akiwemo katibu mkuu wangu wamemkamata, na viongozi mbalimbali waliotoka katika maeneo mbalimbali kuja kufurahia siku yao ya wanawake duniani. Tunalitaka jeshi la polisi wawaachie viongozi wetu mara moja, lakini pia tunalitaka jeshi la polisi vitenge walivyovichukua kwa BAWACHA, sare za BAWACHA walizowanyang'anya, tunataka wawarejeshee. Sare za BAWACHA sio madawa ya kulevya, ni nguo kama zilivyo nguo zingine. Inakuwaje Jeshi la polisi wanawanyang'anya BAWACHA kina mama wa wanawake wa Chadema nguo zao, walitarajia waende uchi. Tunalaani kitendo hicho. Ndugu zangu wa Tanzania na kwa jumla, tumesikitishwa sana na jeshi la polisi kuacha kazi zao za msingi kuja kudili na BAWACHA, kitu ambacho ni haki yetu ya msingi. Tunakaa kujadili masuala ambayo yanatuhusu, kujadili mafanikio yetu, lakini vile vile kujadili kujenga mikakati imara kuweza kuona namna gani tunasonga mbele. Ndugu mwandishi wa habari, kwa ujumla hatujafurahishwa hata kidogo tukio hili la unyanyasaji wa kijinsia. Nathubutu kusema jeshi la polisi wanataka kuziba sauti, kutunyamazisha BAWACHA, lakini hatuko tayari kunyamaza. Tutaendelea kupaza sauti zetu kila tunapoona baya linafanyika katika taifa letu, na tuko tayari kuwasemea kina mama wa Tanzania. Msimamo wetu, tunaitaka jeshi la polisi kuwaachia mara moja viongozi ambao walioshikilia katika vituo vya polisi mbalimbali nchini Tanzania. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.